Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania ni wakala chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na wakala hii ilianzishwa mwaka 2012 kwa sheria namba 245 ya mwaka 2002 ambayo ilifanyiwa mabadiliko mwaka 2009. Wakala hii ilitokana na kuunganishwa kwa iliyokuwa Maabara Kuu ya Mifugo, yani Central Veterinary Laboratory, pamoja na kituo cha utafiti wa magonjwa yaenezayo na mbung'o, yani TTRI, kilichoko Tanga na kituo kidogo ambacho kilikuwa Kigoma. Vile vile wakala imeunganisha vilivyokuwa vituo vya kanda vya uchunguzi wa magonjwa ya mifugo, yani VICs. Katika kuanzishwa kwake kwa wakala, ilipewa jukumu kubwa sana la kujiendesha kibiashara na kuboresha kwa ufanisi afya za mifugo nchini. Na kwa muundo wake, wakala ina vituo 12 nchini kote. Kuna vituo viko kanda ya kaskazini, ni vituo viwili ambavyo viko Tanga pamoja na Arusha. Lakini tuna kituo kimoja kanda ya kati pale Dodoma, makao makuu ya nchi. Tuna vituo vitatu ambavyo viko kanda ya mashariki ambavyo ni kituo cha uzalishaji wa chanjo za mifugo kilichopo Kibaha, na kuna maabara kuu ya mifugo iliyopo Temeke, Dar es Salaam, pamoja na kituo cha uchunguzi wa magonjwa hatarishi na bioteknolojia ambayo kinaitwa Center for Infectious Diseases and Biotechnology kilichopo pia Temeke, Dar es Salaam. Tuna kituo kanda ya magharibi ambacho kipo Tabora, lakini kingine pia kiko Kigoma. Tuna vituo kanda ya Ziwa ambapo pale tuna kituo kilichopo Meatu wilaya ya Simiyu pamoja na kituo kingine kiko pale Mwanza. Alafu tuna kituo pia kusini ambacho kipo Mtwara. Hiki kituo kinahudumia mikoa ya kusini. Kituo kingine kiko Sumbawanga ambacho kinahudumia maeneo ya kule Katavi, Rukwa pamoja na mkoa wa Songwe. Tuna kituo kingine kiko pale Iringa mjini ambacho kinahudumia nyanda za juu kusini. Majukumu makuu ya wakala ya maabara ya veterinari Tanzania ni kufanya uchunguzi na utambuzi wa magonjwa ya mifugo na wadudu wanaoeneza hayo magonjwa. Lakini vile vile serikali imetupa jukumu lingine la kuzalisha chanjo za mifugo na pia kuzisambaza. Na tuna jukumu pia la kufanya uhakiki wa ubora wa vyakula vya mifugo vinavyozalishwa nchini na wazalishaji wadogo wadogo na hata wazalishaji wakubwa. Tuna jukumu pia ambalo tayari sasa tumelianza la kupima ubora wa madawa ya kuogeshea mifugo. Na jukumu hili litaenda paka kwenye kufikia ngazi ya kusajili pia dawa za mifugo ambazo zinaingizwa kutoka nchini na zinazozalishwa na wazalishaji hapa nchini. Mbali na haya majukumu yote, wakala pia tuna jukumu kubwa sana la kufanya utafiti wa magonjwa ya mifugo pia na magonjwa yanayoletwa na wadudu. Kwa hiyo hili jukumu tumelibeba kama pia jukumu letu la msingi tunalolifanya kama wakala. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wafugaji wote nchini tumia chanjo zinazozalishwa na Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania kupitia taasisi ya chanjo Kibaha. Chanjo hizi ni bora na zimethibitika kimataifa kwamba pia ni bora. Na chanjo hizi basi zinapatikana pia kwa bei nafuu sana kulinganisha na chanjo ambazo zinaagizwa kutoka nchi za nje. Lakini pia kwa ubora huo huo ni kwamba kuna uhakika wa utendaji kazi wake kwa mifugo kwa kuwa zinazalishwa na kusafirishwa ndani ya muda mfupi kwa kuzingatia ule mnyororo wa baridi ambao unapaswa kuwa kwenye chanjo kila wakati. Tutumie cha kwetu, tujivunie kama Watanzania kuwa na cha kwetu ambacho ni bora na kinaepusha hata kuletewa magonjwa mengine ambayo hayapo hapa nchini, kwa sababu chanjo kama chanjo inaweza kutumika kama silaha ya kibiolojia, lakini vile vile inaweza ikaletwa nchini ikiwa imeambatana na vijidudu vingine vya magonjwa ambavyo havipo nchini, ukajikuta tu unatengeneza ugonjwa mwingine ambao hauko nchini.